Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bwana, tunafahamu kuhusiana na mwanamuziki Diamond Platnumz sasa hivi yuko kule nchini Marekani, na hiyo amekuwa akifanya ziara yake ya kimya kimya, na kitu kikubwa ni nini hasa? Lakini pia wadau wengi sana wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kwamba Diamond Platnumz kama kawaida yake tulivyoweza kuzoea kwamba akitoka pengine kwa ziara ya muziki, basi amekuwa akiweka wazi kupitia platform mbalimbali ya mitandao ya kijamii, lakini pia media kiujumla, amekuwa akiweza kuwahabarisha mashabiki zake kwamba bwana, sasa hivi mimi pengine naelekea Dubai au naelekea kule Marekani kwa ajili ya kuweza pengine kufanya show au pengine naelekea nchi nyingine yoyote ile, akivuka tu mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi mara nyingi wamekuwa akiweka wazi kama ana show sehemu au ana ziara ya kikazi, basi huwa anaweka wazi. Lakini sasa hivi imekuwa gumzo sana kwa sababu jamaa yuko kule Marekani bado anakula bata. Sasa wadau wengi sana walikuwa wakiuliza kwamba issue ni nini Diamond Platnumz, pengine kuna issue gani ambayo ameenda kuifanya kule Marekani, na pengine ni kwa nini hasa imekuwa siri na hataki kuweka wazi kwa mashabiki zake na kuweza kukata kiu ya mashabiki ambao wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Sasa issue iko hivi, ni muda mrefu sana tulikuwa tukisikia Diamond Platnumz mara nyingi akiweza kuzungumzia swala nzima la kuweza kununua ndege yake binafsi, na hiyo ni kwa sababu kwamba alichokuwa na kidai kwamba msafara wake mara nyingi wa kwenda nje kwa ajili ya show, lakini pia kwa ajili ya ziara yake ya kikazi unakuwa na watu wengi sana, so that's why unaweza kumgharimu vitu vingi sana, yani unamgharimu gharama nyingi sana kwa ajili ya kuweza kukodi ndege ambayo inampeleka mpaka kule ambako yeye anahitaji kutokana na watu ambao anaambatana nao katika msafara huo. By the way, sasa hivi imeonekana kwamba ni moja kati ya plani yake au ni moja kati ya michakato yake ya kuweza kukamilisha kununua ndege. Kwa hiyo ameweza kwenda nchini Marekani na ni moja kati ya picha ambazo zimesambaa sana, picha zimesambaa sana ambazo zinamhusisha Diamond Platnumz, lakini pia wadau zake wa karibu nini vitu kama hivyo wamekuwa wakimhusisha kwamba kuhusiana na Simba bwana waweza kufanya jambo basi akisha bwana fanya hivyo na uweze kuonesha kwamba wewe ni mtu mkubwa sana pengine barani Afrika kiujumla, lakini pia ukiwa unawakilisha vyema kabisa kibongobongo na watu waweze kutambua kwamba bwana Diamond Platnumz ana mkwanja wa kutosha sana. Kwa hiyo ni picha ambazo zinaonesha ndege yake ambayo wenyewe wanasema inaitwa Wasafi Air, Wasafi Air, Wasafi. So iko hivyo kwamba ameweza kuonekana pia akiwa amepiga picha na ndege iko pembeni hivi, lakini pia kuna baadhi ya picha ambazo zimeweza kuonekana kwamba amepiga picha lakini akiwa yuko ndani ya ndege ile, ikiweza kuonesha mandhari ya ndani jinsi ambavyo iko. Kwa hiyo issue iko hivyo. Sasa inasemekana kwamba jamaa huenda alivyoondoka basi huenda akarudi na ndege yake hapa nchini Tanzania. So maoni yako yako vipi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, au maoni yako yako vipi kuhusiana na Diamond Platnumz kuhusiana na yeye kuweza kununua ndege? Inasemekana hivyo bwana, jamaa alienda kumaliza au kwenda kukamilisha mchakato mzima kuweza kununua ndege ili awe basi anasafiri kiburudani kabisa na wale wadau zake ambao wanakuwa nao kwenye msafara, ili kuweza kujaribu kupunguza kosti za gharama ambazo anazitumia kwa ajili ya kuweza kupata usafiri, vitu kama hivyo bana. Ni Majanta Online TV na endelea kufuatilia matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe, share, like na comment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.